Yes, niko na dadangu mrembo. Kama ilivyo kawaida, mi kazi yangu huwa ni kuwaletea exclusive interview na wale malaika wa dunia. Mambo vipi?
Poa, niko poa, naendelea vizuri, upo kabisa.
Uko poa? Unaendeleaje? Usalama uko kabisa? Okay, uko hapa kwenye birthday party ya Gift. We ni nani yake?
Rafiki yangu, wangu, yes.
Ni rafiki yako? Ni BFF wako? Masuala ya BFF hayo siku hizi tunasikia watu wanashakia sana. Ukiona mabinti wanaitana ma BFF kuna kuwepo jambo nyuma ya pazia. Ni kweli?
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo wengine wanahusisha kwamba ukiona watu wanaitana BFF BFF wanakulana. Hiyo ni kweli?
Hapana, sio kweli, sio kweli,
Sio kweli? Hivi kwa nini yeye ndo BFF wako na si mwingine?
kwa sababu tuna mengi mazuri ambayo tumefanya. Ni rafiki yangu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha, cha kwake changu, changu chake.
Okay.
Yes.
Kuna rafiki yako zaidi yake?
Wapo marafiki lakini sio kumzidi yeye.
Okay. Hivi ukiwa na mpenzi wako wa kiume kuna umuhimu wa kuwa na BFF?
Ndiyo. Kwa nini nisiwe naye?
Kwani ni faida zipi tatu za kuwa na BFF?
Ya kwanza, mnasaidiana.
Ehe.
Sawa. Na kitu changu siwezi kumwambia mzazi wangu, siwezi kumwambia mtu mwingine, lakini najua huyu ni mtu wangu wa karibu ambaye nikimwambia hichi kitu changu atanipa ushauri ambao mimi nauelewa. Unaweza ukanipa ushauri wewe na nisiuelewe, lakini yeye akanipa ushauri na nikauelewa. Na namshukuru Mungu huwa tunasikilizana sana. Sana tena sana.
Hilo ni la pili. La tatu?
La tatu ndio hivyo tu, yani ukiwa na rafiki mwenzako wa kike, yani kuna ile tu karibu mna uwezi, mimi siwezi nikaa na mpenzi wangu ka story zingine nikakaa nikapiga naye story, lakini mimi rafiki yangu naweza nikamfungukia kila kitu.
Okay.
Kwa rafiki yangu, yes. Hiyo ni
Hivi ulishawahi kupewa pesi ya bwana na rafiki yako? Yaani rafiki yako ndo anakuconnect na mwanaume. Anakwambia sikia we Aisha, umemwona ule jamaa pale amekuelewa, alafu ukimwangalia ule jamaa handsome, unaonaje ule?
sijajua kwa wengine, ila mimi na rafiki yangu hatunaga hizo. Yaani sisi mambo yetu ni yani mahusiano, hatujaweka mahusiano, siwezi nikapata mtu eti namtaka rafiki yako nikamconnectia wewe, hajawahi sijawahi, kwa siwezi kujibu hilo. Sijui.
Ushawahi kumtamani kaka wa rafiki yako?
Hapana, kaka rafiki yangu na kaka yangu namheshimu tena, namheshimu sana.
Okay.
Na kaka yangu ni kaka yake.
Kwenye masuala ya BFF wanasemaga mnaanzaga vizuri hivi hivi, lakini huko mwishoni huwa mnagombana vibaya mno, na hata issue za wanaume huwa zinaingizwa ndani. Utasikia alikuwa BFF wangu lakini alianza kutoka na bwana wangu. Wewe kuna namna mmetiliana mipaka hapa katikati kwamba we ni BFF wangu lakini bwana sitaki nikuone ukiwasiliana na shemeji yako.
Kwenye hilo hapana, ila tu ni ile mtu kujiheshimu mwenyewe. Nashukuru rafiki yangu anajiheshimu na mimi najiheshimu. Kwa siwezi kumzoea sana shemeji yangu wala hajawahi kumzoea sana shemeji yake. Kwa nashukuru kwa hilo.
Ni madhara gani mawili ya kumzoea sana shemeji? Yaani kama wewe, kama mtu akimzoea sana shemeji yake, ni madhara yapi mawili ambayo yanaweza kutokea?
Kumzoea ndio kama hivyo unavyosikia kuchukuliana mwanaume hivyo, anaweza akaongea kitu na shemeji yake, unajua story, mmekaa mnapiga story, anaweza akaongea kitu, yeye akaongea just joking, afu shemeji yake akakichukulia, au shemeji yangu mimi akakichukulia ndivyo sivyo. Kwa mimi na shemeji yangu wala yeye na shemeji hatuna story sana. Sio kwamba haongei au labda mimi siongei, tunaongea, lakini siwezi kuweka, kuna mipaka naweka kwamba hapa imefika mwisho. Shemeji, habari, habari nzuri nzuri, basi nimemaliza.
Umetoga pua, si ndio? Umetoga pua, umetoga pua.
Ndio.
Mbona hujavaa hereni?
Nimechoka tu kuivaa.
Umechoka.
Yes.
Kuna wakati huwa kumbe huwa kuna wakati huwa mnachoka kuvaa hata hereni kwenye pua.
Kuna wakati zinachosha. Kwa hiyo nimechoka, nilikuwa navaa lakini nimeona sasa hivi sitaki tena. Kwa hiyo sitoivaa tena.
Okay. Mitandaoni huko utasikia mimi nikishamuona binti tu ametoga pua amevaa hereni basi mimi siwezi tena, hapo ndo nishairisha hivyo. Ni kweli kwamba mwanamke aliyetoga anakuwa na tabia fulani hivi ambazo si nzuri?
Mimi siamini kwenye hilo. Kwa sababu unaweza ukamkuta mwanamke anajistiri vizuri kila kitu na bado akawa muuni. Kwa hiyo siamini kwamba eti ukitoga pua ni uuni.
Siamini kitu kama hicho kwamba eti nimetoka pua huwezi kunioa kwa sababu ya pua, hapana. Sijui kwa wanaume wanaichukuliaje, ila kwangu mimi hapa naona tu ni kitu cha kawaida.
Unaitwa nani?
Aisha,
Ili mwanaume aweze kukaa na Aisha kwenye mahusiano wakiwa wametulia, azingatie vitu gani viwili?
upendo wa dhati, maelewano, yani upendo wa dhati, heshima. Heshima ikiwepo kwenye mahusiano hamwezi
Okay.
mkagombana.
Sawa.
Kwa hiyo heshima ndio kitu cha muhimu.
Okay. Ni zipi faida mbili za pesa kwenye mapenzi?
Pesa inaongeza upendo.
Pesa inaongeza upendo. Kwa hiyo pasina pesa kwenye mahusiano kuna namna ya tayumbayumba.
Kwa sasa hivi sitaki kusema uongo, kwa wakati tuliokuwepo sasa hivi pesa ndio ni kila kitu. Kwa hiyo ukisema eti usimpe mwanamke pesa afa akupende, sijui, lakini mimi sasa hivi siamini kwenye mapenzi hayo. Naamini mpe mpenzi wako pesa ndio atakuheshimu, atakupe no kwa samahani.
Okay, tuendelee, tutaedit.
Okay.
Unaamini kwamba?
Naamini kwamba ukimpa mpenzi wako hela, mpenzi wako atakuwa yani hawezi akatoka akatamani mtu mwingine kwa sababu humpi hela, kwa nini asitoke nje? Humtunzi vizuri, kwa nini asitoke nje? Kwa hiyo mimi naamini pesa ni kila kitu.
Okay. Comment za wanaume kwamba hawa viumbe hatujui wanataka nini. Wanataka hela au wanataka mechi kali?
Hela.
Hela.
Comment zao sijajua wenyewe wanakuwa wanalenga vipi, lakini mimi wa focus kwenye pesa.
Kwa upande wako wewe ni pesa. Masuala ya mechi hayo. Lakini wanasemaga mkimpata mwenye hela lakini wanasemaga mkipata mwenye hela unaanza kutafuta tena, unadai kwamba ana hela lakini siridhiki. Unaanza kumtafuta anayekuridhisha. Ukipata anayekuridhisha unatafuta mwenye hela. Kwa nini mnakuaga hivi?
Sijajua kwa upande wa wanawake wenzangu, lakini kwa mimi mpaka mtu ushakuwa naye kwenye mahusiano unakuta labda mmefika almost mwaka, lazima huyo mwanaume atajua huyo mwanamke anampenda au ampendi hivyo. Kwa hiyo atajua anamuelewa au amuelewi, ameridhiana naye na the way alivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hicho.
Unajua bwana, sisi tunasomaga sana posti kwenye mitandao. Kuna posti zingine utakuta vijana wameorodhesha pale. Ukiwaona wadada wenye haya majina kimbia. Aisha inakuwepo pale. Nadhani hata wewe ushakutanaga na hiyo. Wadada anaitwa Maisha, au moto wa kuotea mbali. Hivi ni kweli kwamba mabinti ambao wana majina ya Aisha hawajatulia tulia? Sababu wewe mwenyewe ni Aisha.
Sio kweli, sio kweli. Tumetulia. Mbona kuna watu wana majina mazuri, unakuta mtu ana jina lake yani ni unique, lakini ukimwangalia ni mapepe. Wapo yani majina ya Aisha na ni wapole. Mfano mimi ni mpole sana.
Wewe ni mpole. Kweli. Ulishawahi kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Siwezi. Na sijawahi.
Huwezi?
Na sijawahi.
Wewe ni mtu wa mwanaume mmoja.
Yaani na kwa kwanza huwaga nahisi nikiwa na wanaume wawili naweza nikakamatwa mapema. Afu muoga sana kwenye kupigwa pigwa, naogopa sana.
Kufumaniwa.
Yaani naogopa sana. Kwa hiyo huwaga nikiwa na mwanaume wangu mmoja basi ni mmoja.
Kwa hiyo unahisi unaweza kufumaniwa haraka kwa sababu zipi?
Yaani naona tu siwezi kwa sababu kwanza mimi ni mvivu mambo ya kuchati chati, kuongea ongea na simu sipendi sana. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na watu wawili lazima huyu atakupigia, huyu atakupigia, huyu atataka kuongea nawe. Nani utampa ya time pale?
Sawa sawa. Hapa umesema kwamba wewe pia kwenye mahusiano unaangalia pesa. Hii ina maana kwamba Aisha hawezi kudate na maskini.
Kudate na maskini. Kwenye pesa sio kwamba mpaka upate tajiri anakupa milioni 10, milioni 20, hapana.
Ndio.
Unaweza ukapata mtu anakupa hela japo 2000. Unakuta kipato chake ni 10,000, katika ile 10,000 anakuwazia kwamba mpenzi wangu ana 2000 yake au ana 3000 yake hivyo. Kwa hiyo sio kwamba lazima awe tajiri, hapana. Ila awe mtu ambaye anajituma. Napenda mwanaume anayejituma, afanye kazi hivyo.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Mwanaume wako ndo mwanaume bora kuliko wote Tanzania. Uongo kweli?
Kweli.
Ndo mwanaume wako ndo mwanaume bora kuliko wanaume wote Tanzania.
Ndio.
Ubora wake unatoka kwenye engo gani?
Ananipenda.
Ananiheshimu, hajawahi kunionyesha dharau. Ehe, na ananipea pesa pia.
Anakupenda, anakuheshimu na anakupea pesa.
Ndio.
Ana gari?
Hapana, hana.
Hana. Bodaboda?
Hana.
Hana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kijana wa kawaida.
Ni kijana wa kawaida tu.
Anaweza kukuafford kweli kwenye huduma?
Tena vizuri sana, sana tena sana.
Ni kwa sababu we pia una gharama kubwa sana ya au vipi?
Ukiniona hapana, gharama ipo. Lazima mtu ugharamikie kwa sababu mimi na mambo mengi, nina vitu kibao. Si niliweke upande gani hilo?
Kwa nini unampenda?
Kwa nini nampenda?
Au nini kilikuvutia kwake?
Ni mwanaume fulani hivi mpole. Hanaga mambo mengi. So mtu wa yani, unajua kuna unaweza kukuta mtu leo utamkuta kesho klabu hii, kesho kutwa klabu hii. So mtu wa klabu, hanywi pombe, havuti bangi, havuti sigara. Hicho ndo nilichompendea.
Yeye alikutongoza au ulimtongoza wewe?
Yeye ndo alinitongoza. Ndio.
Ilikuchukua muda gani kumpa majibu kwamba I love you too?
Almost miezi 4.
Anakufuatilia tu.
Ndio.
Kwenye miezi 4 alitumaga tumaga na miamala.
Sana.
Alituma sana. Kweli.
Kweli.
Okay. Ni mwanamume kwa ngapi tangu umejitambua, umekuwa huru kuwa kwenye mahusiano?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza mlizinguana wapi?
Alikuwa muuni sana.
Alikuwa?
Muuni sana.
Alikuwa muuni.
Ndio.
Okay. Ni nini ambacho unamshukuru Mungu kwa dunia hii kwa kukuumba Aisha? Yaani kinachokufanyaga umshukuru Mungu sana ni nini?
Namshukuru Mungu kwa mimi. Sijajua watu wanavyonichukulia, ila kwa mimi namshukuru Mungu kaniepusha na vitu vya ajabu ajabu, vile mambo ya dunia duniani. So sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo sana.
Okay. La kumalizia hii ni message kwa jamaa. Ajua unampenda sana, ajua unafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini ajua akiwa na mahari chini ya shilingi ngapi kwako kwenu utoki.
Mahali ni makubaliano yangu na yake. Kwa hiyo
Sawa, ndio ya kwako sasa. Sijasema utaje kiasi chako, lakini nimesema ajue kwamba utampenda umpendavyo, lakini asipofikia kuanzia kiwango fulani, asahau wewe kutoka kwenu na kuhamia kwako.
Asikose milioni 10.
Milioni 10. Yaani ni isije chini ya milioni 10. Hiyo ndo awe nayo kwenye account au ndo iwe
Awe nao kwenye account, yes, kwa ajili ya maandalizi ya kila kitu na mahali humo humo na kila kitu, yani hivyo.
Mahari, maandalizi na kila kitu humo humo milioni 10.
Yes, kose kwenye milioni 10 kwenye benki.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante.